بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ziada za sala na salam Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji na ndugu wanafunzi wa kidato cha kwanza, leo tunaendelea na kuangalia kuhusiana na Suratul Ikhlas. Baada ya kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia matini ya hii sura pamoja na tafsiri yake, na kidogo tukaanza kuangalia maelezo mafupi yanayopatikana juu ya sura hii, na walillahi alhamdu tukaishia pale ambapo tuliona jina la sura hii ambayo ni Suratul Ikhlas, au tuseme kwamba wapi hasa sura hii ilipoweza kuteremka. Tukaona kwamba iliteremka katika mji wa Makka, na tukaanza kuona namna gani Bilal wakati anateswa aliweza kusema ahad ahad ahad, yani mmoja mmoja mmoja, kuonyesha kwamba inaonyesha kwamba sura hii ambayo imebeba ujumbe wa ikhlas, jinsi ambavyo Waislamu wa mwanzo walivyoweza kuishika na kuanza kuifanyia kazi. Sasa zifuatazo ni baadhi tu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha kuhusu kushuka kwa sura hii. Mbali na kwamba tumeshamuona Bilal radhiallahu anhu alivyokuwa akilitumia neno ahad kuonyesha ule tauhid au ikhlas walioipata kutokana na mafunzo yanayopatikana katika sura hii, lakini vile vile zipo hadithi mbalimbali. Hadithi ya kwanza ni ile hadithi ya Ikrama. Ikrama amesimulia kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba kundi moja la Mayahudi ambamo Ka'b bin Ashraf na Huyai bin Akhtab na Wayahudi wengine mashuhuri pia walikuwemo, lilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza, ewe Muhammad, tuambie ni Mungu aina gani aliyekutuma? Hapo sura hii ikateremshwa. Hadithi hii imepokewa na Ibn Abi Hatim pamoja na Ibn Adi pamoja na Baihaqi. Ama hadithi ya pili ambapo imesimuliwa na Anas bin Malik radhiallahu anhu amesema baadhi ya Wayahudi wa Khaybar walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza, ewe Abul Qasim, Allah amewaumba malaika kwa nuru iliyojificha, Adam kutokana na udongo uliooza, Iblis kutokana na ulimi wa moto, mbingu kutokana na moshi, ardhi kutokana na mapovu ya maji yanayochemka. Sasa tuambie kuhusu Mungu wako, ametengenezwa kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibu. Kisha Jibril alayhi salam alikuja na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asome Qul huwallahu ahad. Hii inapatikana katika tafsiri ya Ibn Taymiyyah. Hadithi ya tatu ni ile iliyosimuliwa na Ibn Abbas kwamba mjumbe wa Kikristo kutoka kwa Najran ulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukamuuliza, tuambie Mungu wako ni wa aina gani na ametengenezwa kwa kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, Mungu wangu hakutengenezwa kwa chochote, yeye ni tofauti na hahusiani na kitu chochote. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha sura hii, nayo hii pia inapatikana katika tafsiri ya Ibn Taymiyyah. Sasa Kutokana na hadithi hizi tatu tulizotoka kuziona, nini tunachojifunza hapa? Tunajifunza kwamba matukio matatu tofauti ya watu tofauti tofauti walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu asili ya Allah, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania wamwabudu. Sasa katika hadithi hizi zote, yale maneno kuwa sura hii iliteremshwa katika tukio hilo yasilete kueleweka vibaya kuwa hadithi hizi zinapingana, sababu hadithi hizi zinaeleza matukio matatu tofauti. Sasa mwingine anaweza akaleta hoja kwamba hadithi hizi zinapingana. La, hadithi hizi hazipingani kama tutakavyoona. Ukweli ni kuwa inapokuwa aya au sura fulani ya Qur'ani kuhusu swali au tatizo fulani tayari imeshateremshwa, basi baadaye kila litokeapo swali au tatizo hilo hilo, maelekezo yalikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam toka kwa Allah kuwa jibu lipo katika aya au sura fulani, au soma aya au sura fulani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasomea ile aya au sura ile. Kwa hiyo haimaanishi anapowasomea kwamba ndio imeshuka au inatofautiana na kwa sababu ni matukio haya mawili tofauti, labda tukio la kwanza na hili la pili, lakini aya ni moja ambazo ameamrishwa awasomee. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hadithi hii inatofautiana na nini na hadithi nyingine, kwa sababu ya haya maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wasomee aya fulani au sura fulani iliyokwisha teremka. Mafunzo tunayopata katika sura hii, Suratul Ikhlas, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizwa juu ya nasaba au asili ya Allah na Waarabu au Wayahudi au Wakristo inaashiria kina cha ushirikina uliokuwemo katika kipindi hiko cha jahilia. Waarabu kipindi hicho walikuwa wakiabudu masanamu ya kila jinsia waliowapa wao, yaani ni masanamu waliowapa wao jinsia ya kike, ya kiume, walioyatengeneza wao kwa sampuli tofauti, wengine ni wa fedha, wengine ni wa mawe na kadhalika. Kadhalika wapo wa Majusi ambao wao waliabudu moto. Kadhalika wapo Wasabai ambao wao walikuwa wakiabudu nyota, na hawa Wayahudi wao walikuwa wakidai kuwa walimwabudu Mungu mmoja, lakini wakamnasibisha kwamba ana mtoto anayeitwa Uzair. Kwa hiyo wakamnasibisha Uzair kwamba ni mwana wa Mungu au mwana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao Wakristo nao wakajifanya kwamba wanamwabudu Mungu mmoja, lakini Mungu huyo ana mtoto na mtoto mwenyewe ni Isa bin Maryam, na mama yake wakamnasibisha kwamba ni mama wa Mungu ambaye ni mama yetu Maryam. Sasa sura hii imeweka wazi kuwa Mungu wa Waislamu wanayemwamini na kumwabudu kwa unyenyekevu katika kila kipengele cha maisha yao ni Allah aliye mmoja tu na ni mpweke na anayetegemewa na viumbe vyote kwa kila jambo, asiye na mwanzo na asiye na nasaba wala asiyefanana na kitu chochote kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionyesha sana umuhimu wa sura hii hasa kwa Waislamu kwa njia tofauti tofauti, na aliwasisitizia waisome mara kwa mara, wautangaze ujumbe uliomo ndani ya sura hii kwa watu tofauti. Kwa nini? Kwa sababu sura hii imejengwa katika msingi wa kwanza wa Uislamu ambao ni tauhidi. Kama tulivyosema, ili jina la Ikhlas limebeba maudhui ya sura yenyewe ambayo ni tauhidi. Kwa hiyo kwa uzito wa sura hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahusia mara kwa mara masahaba wawe wanaisoma mara kwa mara, kadhalika watangaze ujumbe uliomo katika sura hii, kwa sababu Uislamu ndio umejengwa kwenye hii sura kwa maana ya tauhidi katika hii aya 4 ambazo ni rahisi kuzihifadhi, kadhalika vile vile ni rahisi katika kuzisoma.
Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam amelinganisha Suratul Ikhlas na thuluthi moja ya Qur'an. Hadithi ambazo zimenukuliwa na Tirmidhi pamoja na Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Daudi na wengineo, wamesimulia na kuelezea ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoilinganisha sura hii kwamba ni moja ya tatu ya Qur'ani nzima. Yaani Qur'ani ukiigawanya katika namna tatu, mafungu matatu, basi fungu moja limebebwa na maudhui au imebebwa na sura hii, au ni sawa kwamba utailinganisha sura hii na fungu hilo moja katika hayo mafungu matatu. Hadithi nyingi kuhusu jambo hili zimesimuliwa pia na Abu Sa'id Al-Khudri, Abu Huraira, pamoja na wengineo kina Ubay bin Ka'b na wengineo. Wafasiri wametoa maelezo mengi kuhusu usemi na msisitizo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwetu sisi maelezo yaliyo wazi zaidi ni kwamba njia ya maisha kwa maana ya dini iliyofundishwa na Qur'ani imeasisiwa juu ya misingi mitatu ya imani. Kwanza, tauhidi kwa maana ya umoja na upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika, jambo la pili ni utume kwa maana ya ar-risala, na tatu ni maisha ya baada ya kufa kwa maana ya akhira. Kwa hiyo tuna tauhidi, tuna ar-risala na tuna maisha baada ya kufa ambayo ni akhira. Kwa vile sura hii inafafanua tauhidi, hivyo ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kipekee kabisa sura hii akainasibisha na theluthi ya Qur'ani yote, kwa maana ni sawa na thuluthi ya Qur'ani yote. Sasa ni mafunzo gani kwa muktasari tunayopata? Ni kwamba kutokana na sura hii, kwanza tunajifunza kwamba jina la dhati la Allah subhanahu wa ta'ala ni moja tu ambalo ni Allah. Jina la dhati kabisa la Allah moja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile jambo la pili tunalojifunza hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa kila kitu, hivyo ndiye pekee anayestahiki kukusudiwa kwa kuombwa, kuabudiwa na kutegemewa na kila kitu. Itakuwa ni utovu wa shukurani na wizi wa fadhila kwa binadamu kukusudia miungu wasioumba na kumpuuza yule aliyeumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Funzo la tatu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana nasaba wala asli, alikuwepo na atakuwepo milele. Yaani Allah hana mwanzo wala mwisho. Kwa muktasari, miongoni mwa sifa za Allah zinazoambatana na aya ya tatu ya sura hii ni hizi zifuatazo. Kwanza ni albadiu, yani asli au mwanzilishi wa kila kitu. Sifa nyingine al-awwal, yani ni wa mwanzo. Sifa nyingine ni al-akhir, yani ni wa mwisho. Na sifa nyingine ni al-hayyu, mwenye uhai wa milele, na vile vile ni al-baqi, yani mwenye kubakia milele. Funzo lingine tunalolipata hapa la nne kwa muktasari ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hashabihiani na chochote kwa namna yoyote. Yeye ni mpweke na hafanani na chochote kwa namna yoyote na kwa hali yoyote. Allah hafanani na chochote na wala hafanani katika namna yoyote na viumbe vyake alivyoviumba yeye mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, mpaka hapo tutakuwa tumeweza kukamilisha mafunzo yanayopatikana katika sura hii, Suratul Ikhlas, baada ya kuona sababu nuzul, sababu ya kushuka kwake kwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika kipindi kinachokuja ili tuweze kukamilisha sura zilizobakia zilizoteuliwa katika mfululizo wa mada hii ya sita katika kipengele cha Qur'ani ya sura zilizochaguliwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.